Haina haja kuwa na mawazo. Kubali kuolewa na Michael. Michael handsome boy. Ni mzuri tu. Ana hela, pia ana magari, ana majumba, atakupeleka sehemu nzuri unayotaka wewe. Pia ni mzuri sana Michael. Kubali tu kuolewa naye.
We ni nani? Na umemjuaje Michael?
Nitakuja kukuambia siku nyingine.
Dada. Dada.
Abe.
Shikamoo.
Mama hapa. Haya. Vipi leo hii kwangu?
Ina maana nimekosea kuja kutembelea au?
Haujakosea. Ila kama umekuja kwangu kwa jambo la heri kuhusu mama kama karudi, sawa, tutaelewana. Lakini kwa jambo lingine hatutaelewana kabisa.
Dada, mimi nahisi sisi wa kulumbana.
Lazima tukulaumu.
Sisi ni wamoja. Imagine mama amepotea, afu sisi tunalumbana, tutampataje?
Leo wewe unasema eti tumtafute mama, wakati wewe moja kwa moja unahusika katika upotevu wa mama. Alafu unasema tumtafute mama, tutaenda kumtafutia wapi?
Mimi kusema kwamba nikufuate nyumbani kwako sijakosea. Na kusema kwamba nije niombe mazungumzo na wewe sijakosea. Si kusema kwamba nakuogopa au nakuandafia, hapana. Mimi nakuheshimu kama dada yangu. Nimeamua kuja tuongee na tuelewane, tuzungumze Kiswahili kimoja. Hii jambo la kupishana pishana sio zuri. Mimi kuhusu mama si kusema kwamba simhangaikii na si kusema kwamba hainiumi, mimi inaniuma, ila inawezekana saa nyingine na wajibu hata vibaya ndugu zangu kwa sababu ya wanavyoniuliza. Unajikuta 90% wanani hashtag kwamba mimi ninahusika kwa jambo la kumpoteza mama. Sasa dada, hebu jaribu kufikiria. Mimi ni binadamu. Mimi ni mtoto. Hivi kweli kuna mtoto ambaye anakubali kumpoteza mama yake? Mzazi wake aliyemweka tumboni miezi 9? Hebu nioneni huruma. Na mimi sija hapa kwa sababu ya kupishana na wewe au kupingana na wewe. Sababu wewe mimi nakuheshimu. Mimi nimekuja tufikie jambo gani, namna gani ya kumpata mama basi.
Haya, ndio uzungumze sasa na kusikiliza.
Nikufikiria jambo la mama, tunampata vipi na tunampata wapi? Na kingine, una taarifa kama Kandolo kapata mchumba?
Hapana, hii taarifa sina.
Basi inabidi uwe nazo. Mwite.
Lakini hili jambo ni la heri. Nikizungumzia hili jambo ni la heri kwa sababu ukimwangalia Kandolo sasa hivi kakua. Inapaswa na yeye awe na kwao.
Dada, yaani ukubwa wa ziwa ndio kujua kama mwanamke kakua.
Wewe tena aya, kimfano huyo Kandolo unataka kuishi naye pale mpaka lini?
Okay. Tusigusie basi, tusigusie. Tunafanyaje kuhusu mama?
Mimi nilikuwa na wazo langu. Yaani wazo langu na mganga wangu. Tena huyo mganga ni kiboko kweli kweli. Najua hili tatizo letu lazima linaenda kupata ufumbuzi.
Nina wazo. Kwani tusimuite shehe au mchungaji?
Yaani wazo hili nilikwambia mimi ni zuri.
Huyo mganga kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe Kaisari. Kwa mganga unampelekea tatizo hili. Hebu imagine kwamba unaletewa kesi ya mwanao au mwanao atatoa kesi yako wakati mama upo. Kweli hizo si dharau? Yaani mama uko hai alafu mwanao atatoa kesi yako. Hebu tumpe Mungu hii nafasi ya kumtatua mama. Sijui kama umenielewa?
Sawa, mimi wazo lako siwezi nikalikataa. Ila huyo mganga tutamuita, sijui huyo, sijui ustazi, sijui huyo, sijui mtu wa dini huyo atavofika. Nikiona mambo hayaeleweki kama kawaida, tunaenda kwa mganga.
Pale itawezekana dada.
Sawa basi, haina shida.
Sababu Mwenyezi Mungu anasema kila kitu kipo kwake, kinapatikana kwake. Kwa hiyo naamini tutafanikiwa.
Shoga yangu, nimesikia umepata bonge la pedeshe. Hey. Haya sasa, kwa nini ulinificha?
Wewe dada, taarifa hiyo kakwambia nani?
Mwenyewe unadhani dunia ina siri. Dunia haina siri bibi. Nimeshayapata. Haya, ulimpata wapi bibi? Huyo pedeshe nesikia ana mapesa, ana mapene sio poa.
Mimi nahisi kaka Kapipi tu.
Hata hajaniambia yeye.
Nilikuwa natoka dukani usiku. Huyo mkaka ndo nimekutana naye njiani. Kanisimamisha, basi tukaanza kuongea, naye akanimwagia swaga zake pale na mimi nikamuelewa. Na mimi toka nilivyoona nimemuelewa lakini nikashindwa kuongea. Nashukuru Mungu yeye mwenyewe kama sijui alijua, basi kaanza kunitongoza pale nini. Kaniambia anahitaji kunioa na mimi dadangu nimekubali. Yaani moyo wangu umetokea kumpenda ghafla kutoka nilivyomuona.
Ay, lakini umemchunguza huyo mtu? Maana sasa hivi wanaume waongo, anaweza akakufuata akakwambia sijui nakupenda, sijui nini na nini, kumbe hakuna lolote.
Dada, kumchunguza sijamchunguza. Lakini mimi namuona tu ana mambo mengi. Yani na amekuja mpaka kwetu.
We.
Na ameongea na kaka Kapipi.
We. Hivi kakako Kapipi ninayemjua mimi kakubali?
Sina uhakika maana nilienda kumletea maji alivyokuja nyumbani. Narudi pale sebeni sikumkuta.
Ai. Unaona sasa? Yaani mimi nilijua, yaani kaka yako ni mtu wa kukuharibia. Kila unachotaka kukifanya ni kazi ya kukuharibia. Haya, mchumba ndio huyo. Inawezekana huyo mchumba wenyewe kakasirika sasa.
Dada sikiza nikwambie. Yaani pale mimi yani dada sikiza nikwambie. Yaani mimi yule mchumba nimetokea kumpenda. Kaka Kapipi ampende, asimpende, mimi yule naolewa naye.
Sawa, mi sina cha kusema, wewe ndio mwamuzi. Wewe ndio umempenda, mmekutana wenyewe, mmependana. Sawa, mi sina cha kusema.
Yaani na nikimwona simuelewi pale nyumbani natoroka.
Wewe tena. He.
Mimi siwezi kukaa naye kaka mpaka lini nitakaa naye? Mimi nishakuwa mkubwa.
Ongea naye taratibu. Yaani yule ni mkubwa wako, inatakiwa ukae naye taratibu. Ipo siku atakuelewa. Ukali wake mwisho wake utaisha.
Nikae naye dada taratibu vipi? Na unavyomjua mdogo wako mkali balaa. Yaani mkali kama mbogo. Nikae naye taratibu atanielewa mimi?
Haya basi yaishe.
Hapo inabidi tu uongee naye mwenyewe.
Nitaongea naye. Haya, nenda jikoni, kapike chakula, tuje kula.
Ila dada fanya hivyo maana yule mkaka mimi nimetokea kumpenda.
Haya, usiwaze, usiwaze. Haya, nenda basi kapike.
Dada, kiberiti kipo wapi?
Kiberiti angalia hapo kwenye meza hapo kipo.
Mbona hamna hapa?
Ah, we mtoto wewe. Ah, subiri nije kwa kuchukua.
Njoo nionyeshe.
Kandolo, kwa nini unatangaza ndoa yako wewe na Michael?
Hapana, sijatangaza.
Inatakiwa iwe siri kati yako wewe na Michael.
Sijamwambia mtu yoyote yule zaidi ya kakaangu na dadaangu.
Hupaswi kujua na wao. Penzi ni la kwenu nyinyi wawili. Hataki kujua mtu yoyote.
Sawa, nimekuelewa. Huyu ni nani? Na kwa nini anatufuatilia mimi na Michael?
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.